This year is the year to possess. Na ni mwaka, hata kama ni mwaka wa kupossess, mjue every time Mungu ameahidi jambo nzuri, ndio wakati huo shetani utafuta vikwazo na kuleta vizuizi na kuleta mambo ya kufanya imani zetu zianguke, tukose kufikia baraka zetu. Lakini tukiweka imani lazima tutamiliki, kwa sababu is the promise ya Mungu. Number one, tuombee nchi yetu ya Kenya sana. Na hii ya kwanza Mungu aliniambia tuombe, sitawaambia direct, lakini ni kuhusu nchi ya Kenya na uongozi wa Kenya. Mungu akaniambia viongozi wetu wa Jubilee, uongozi walipata kupitia platform ya Mwenyezi Mungu na muongozo ya Mwenyezi Mungu na unabii kutoka kwa Mungu. But Mungu akaniambia tuwaombee sana, juu kuna roho inajaribu kuwapinga, ndio mambo isikae vile wangetaka au vile Mungu angetaka. Kwa hivyo Mungu akaniambia tuwaombee sana, inahitaji maombi sana. Kwa hivyo hapo sitaongea zaidi ya hapo, but kuna vile mimi mwenyewe na pengine wale wanahusika na hiyo maneno nitakuja kuambia kwa upana. Lakini let us pray for Kenya, let us pray for this government. If you love this government, kama unawapenda, pray for them. Na nimemaliza hapo. Number 2, kuna viongozi wa kisiasa wakubwa, viongozi wa kisiasa. Sijasema government, nimesema viongozi wa kisiasa. Either ni upande wa opposition, ni chama fulani au chama kingine. Viongozi wa kisiasa wako pamoja wakati huu, wako pamoja na wamekuwa pamoja kwa muda mrefu na urafiki wa dhati, lakini wanakuja kuachana au wanakuja kutengana. Mnanishika? Mnanishika? Hiyo sijui either this year na sana sana likely is this year. Kwa hivyo tuombe sana, lakini hiyo kitu kabla uchaguzi ifike on next year hawatakuwa pamoja. But let us pray. Let us pray. Nimewambia hata kama ninasema hivyo, let us pray, kwa sababu si mzuri. Sababu hiyo kitu nikienda namba 3 inasema tena kuna viongozi watakuja. Hii ya tatu imeshikana na namba 2. Wako pamoja na wameshikana na watakuja kuachana, na upande wao itakuwa dhaifu sana na itafanya mpaka pande hiyo ianguke kabisa. Kwa hivyo let us pray, kwa sababu italeta mgawanyiko wa viongozi hawa wakubwa hao, na sijasema na munishike mzuri, wa kisiasa, either ni ODM, either ni upande wa Jubilee, but those big peoples wako pamoja. Wewe unasikia wengine wanakula pamoja, wanacheka pamoja, but wanaenda wengine kuachana. Let us pray kwa hiyo jambo. Usiniulize ni nani na nani, hiyo ni yangu na Mungu. Haya, number 4, viongozi wa kisiasa watainukiana sana, na hilo jambo litaleta vita sehemu zingine za nchi ya Kenya. Wanasiasa watainukiana sana, na hilo jambo litaleta vita za ukabila au za vita katika pati zingine za nchi ya Kenya. Number 5, Kenya itapata kibali sana kwa nchi za kigeni kuliko hapo mbeleni na kuliko vile ilivyo sasa. Mmenipata? Kenya itapata kibali kwa nchi za kigeni kuliko hapo mbeleni, hata kuliko vile ilivyo sasa. Number 6, tukatae maajali za mabarabara, ndege na hata meli, na tuombe sana sana. Na hiyo Mungu akaniambia, na sio Kenya peke yake, Sababu hiyo maroho ya maajali ya madege, mabarabara na meli itatokea kwa wingi, na sio Kenya peke yake. Hiyo kitu itafanyika kwa nchi kadhaa. Kwa hivyo let us pray, tukatae roho ya maajali ya barabara, ndege na meli, na tuombe sana. Na mnasikia nikimalizia au nikianza nasema na tuombe sana. Number 7, na Mungu alisema kwa upendo wake na neema yake anaenda kuinua Kenya sana sana. Kwa neema yake na upendo wake anaenda kuinua Kenya sana. Tukatae roho ya mioto. Tukatae roho ya mioto kwa viwanda, Gikomba, kwa markets, yani markets kule kwa masoko, big building na mahospitali. Nirudie tena, tukatae roho ya moto viwandani, viwandani kule maindustry, Gikomba. Kwa hivyo pati ya Gikomba hiyo imetajwa Gikomba yenyewe. Kwa hivyo kama unafanya kazi Gikomba, please uwe na store ingine mahali ingine, sio vitu zote wachake Gikomba, lakini tutaomba tukatae. Lakini mzuri juu Mungu amesema tusikae wajinga, tuende tukaweke store hapo, vitu yote tunaweka hapo. It's better unakuwa na mahali unaweka vitu zako, unaleta asubuhi unauza. Nimesema viwanda, Gikomba na markets na big building na mahospitali, tukatae mambo ya mioto. Hiyo nafikiri mmeandika. Number 9, Mungu amesema tuombe sana juu kutakuwa na mambo ya maandamano na migomo, na itakuwa ikichochewa kwa wingi na wanasiasa. Kwa hivyo tuombe sana, kutakuwa na maandamano na migomo, na tuombe sana tukatae hayo maneno kwa sababu itakuwa imeingizwa na kisiasa. Number 10, upande wa ukulima Kenya itainuka sana. Upande wa ukulima, kwa hivyo ni kumaanisha katika hali ya ukulima Kenya itakuwa na maendeleo sana. Sikujua maybe ni watu watapatiwa mahindi na mafertilizer na nini, lakini nimeambiwa upande wa ukulima Kenya itainuka sana. Ile njia watatumia sikuambiwa, lakini hiyo ni jambo Mungu aliniambia niseme hivyo. Jambo lingine, hii namba 11, na tuombe sana. Tukatae vifo za maajali kwa watu watajika katika nchi yetu. Tukatae roho ya vifo ya maajali kwa watu watajika katika nchi yetu. Watu watajika ni akina nani? Watu wako majina. Watu wako majina. Tukatae roho ya maajali kwao. Na hii itakuwa kama sacrifice. Kuna watu watakuwa wakitoa sacrifice juu ya uongozi ambao inakuja 2017. Kwa hivyo let us pray for that, na Mungu atasimama na ushindi wa na hiyo pia hapo 11b inasema tena tukatae premature death kwa watu wengi utajika katika nchi yetu. Tukatae premature death. Kwa hivyo vifo ambazo haijatarajiwa tukatae kwa sababu itakuwa ikitokea kwa watu wako na majina. Kwa hivyo tuombe hiyo kitu tukatae kabisa. Tuikatae kabisa. Number 12, tuombe sana na tukatae roho ya watu kujiua na kuuana. Watu kujiua na watu kuuana. Yaani watu wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mtu anaua mtu ya familia, unasikia huyu ameua mama yake, huyu ameua mtoto, huyu ameua baba, au watu wameua hawa. Hiyo kitu ya watu kuuana wenyewe kwa wenyewe tukatae. Hata watu kujiua, hiyo that is a bad spirit, na inakuwa imetolewa kishetani as a sacrifice, ndio watu wapate damu mingi mwagike, ndio uongozi pengine na njia nyingine wapate ile kile wanataka. But let us pray na tukatae hiyo kitu kabisa. Number 13, tukatae roho ya manyumba kuanguka. Tukatae roho ya manyumba kuanguka. Nakumbuka last year but one niliwaambia tukatae hiyo roho na manyumba ikawa inaanguka sana. Kwa hivyo naye last year but one, but this year Mungu ameniambia tena tuombe na tukatae hiyo roho kabisa. Tena tuombe sana, kuna roho itainuliwa sana ya devil worshiper kwa mashule, kwa manyumbani, kwa watoto. Unakuta watu wanapigwa na mapepo, wengine wanapigwa na majini, Wengine wanatupiwa mawe, wajui watu wanapiga na mawe ni akina nani. Hiyo spirit Mungu akaniambia tuikatae, itakuwa imeinuliwa ya kidevil worshiper, ya kuangamiza watu au kuangaiza watu kimaisha. Kwa hivyo tuombe hiyo kitu na tuikatae kabisa. Number 16, kutakuwa na mafuriko kwa nchi ya Kenya, na tuombe sana juu inaweza kuwa zaidi kuliko mwaka jana na mafuriko, tukatae kabisa. Number 17, tukiomba na tusimame na maombi, vitu mingi vinaenda kushuka kama stima na chakula, vitu kama, yani vitu kama chakula, mambo ya stima na vitu, yani zile watu wanatumia sana katika hali ya kimaisha, nyingi zingine zinakuja kushuka bei na zinakuja kukuja bei ya chini kidogo kuliko vile ilivyo wakati huu. Number 18, mambo ya mashule. Although government imeahidi watu miaka mingi, lakini Mungu aliniambia tukiomba mwaka huu wa 2016 laptop zitaanza kuingia kwa mashule, zitaingia kwa mashule, na si kwa sababu ni government, lakini Mungu anataka, sababu wakati walikuwa wanaingia pale Mungu alikuwa amewapatia hiyo jambo na wakaahidi watu, naye Mungu anakuja kutimiza mwaka wa 2016 mambo ya laptop kuingia kwa mashule. Number 19, tukiomba uchumi wa Kenya unaenda kuinuka kuliko vile ulivyokuwa mwaka wa 2015. Uchumi wa Kenya unaenda kuinuka kuliko vile ulivyokuwa mwaka wa 2015. Kwa hivyo tuombe hiyo jambo na Mungu anakuja kutimiza. Number 20, kutakuwa na maendeleo mengi ya barabara, mahospitali makubwa katika nchi na kaunti mingi. Kutakuwa na maendeleo sana katika kaunti nyingi, kutakuwa na mambo ya maendeleo, mabarabara zitatengenezwa rami, mahospitali makubwa itakuwa katika kaunti nyingi, na tena kutakuwa na mambo ya maji, kuwekwa maji pati nyingi za Kenya. Kwa hivyo hiyo jambo tukiomba Mungu anakuja kulete, yani kuna nchi nyingi za kigeni zinakuja kusimama na Kenya kama China nini, katika kaunti kutakuwa na mashini kama hizo, na zile mahospitali, na watu wengi watakuwa wakipata matibabu zao wakiwa hapa nchini, na mambo yatakuwa mazuri katika nchi ya Kenya tukiomba sana. Jambo lingine, mwaka huu watalii wataongezeka sana katika nchi ya Kenya tukiomba. Watalii wataongezeka na wageni wataongezeka katika nchi ya Kenya, na hiyo jambo ndio itafanya uchumi wa Kenya uinuke kutoka mahali ulipokuwa. Number 23, roho ya wizi wa mifugo itainuka kwa wingi sana na italete vita ya kikabila. Kwa hivyo tuombe sana na tukatae, kwa sababu hiyo roho itainuka kwa wingi. Na kwa hivyo tuombe hata serikali yetu iweze kuweka ulinzi ya kutosha kila kona, hiyo mambo isikuje ikatendeka kwa wingi. Number 24, tuzidi kuombea Kenya na tukatae roho hii ya magaidi, kwa sababu watajaribu, hata kama nchi yetu serikali imejaribu kuweka security, lakini magaidi watajaribu kabisa kuendelea kuangamiza nchi ya Kenya. Lakini tukiomba, Mungu akaniambia hiyo mambo haitakuwa kwa wingi sana, lakini pati kadhaa zitakuwa zikiguswa. Kwa hivyo tuombe sana hiyo mambo tuyakatae. Number 24, tuombe sana sana juu kuna viongozi wa mataifa ya kigeni na viongozi wa nchi ya Kenya wataingilia kesi ya ICC Hague, ndio kesi ya Deputy President na Sang ilete upigamizi sana. Lakini tukiomba vile Mungu alisema, tukiomba ushindi unaenda kupatikana. Kwa yote hiyo ya Kenya nimesema, Mungu aliniambia tukiomba na tuombe sana, mambo mazuri inaenda kutendeka katika nchi ya Kenya, na watu wengi waenda kupata makazi na watu wengi waenda kubarikiwa, lakini ni wakati tu tutaomba. Lakini Mungu akaniambia tuombee nchi ya Kenya sana, na tuombee ile serikali iko wakati huu, tuiombee sana. Hiyo mambo sitaki tuache, na tuombe kwa sababu ya vyama mingi. Kama vile nimesema, kutakuwa na migawanyiko sana. Utasikia wametoka chama hii wanaingia chama hii, hawa wataingia chama hii, wataingia hii. Lakini tukiomba, Mungu aenda kusimama na Kenya, na mapenzi ya Mungu inaenda kutendeka katika nchi ya Kenya. Mungu ametuambia is the year to possess. God bless you.